Pia ninachofanya. Halo Kadala team, mambo vipi? Mpo poa? Hey. Kumekucha. Hapa nawatika limao. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, basi karibu sana. Tunakupenda, tunakupenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Lakini hapa tunawatika limao. Tunaweka limao zetu kwenye viriba ili baadaye zikikua iwe rahisi kuhamisha. Zikishakuwa vizuri kuhamisha ni rahisi, unachana tu wembe hivi chap, unatoa bonge lako ile unalifukia, mambo yanaenda sawa. Elisha, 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 sijui kaenda kapotelea wapi, sijui nataka ahamishe mpira huu. Unaona eh? Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kupanda. Tunapanda limao zetu. Zingine nataka nimpelekee mama yangu huko Songea, aende akapande na yeye kwenye maeneo yake. Hii limau nzuri sana, haina sponge, ina maji vibaya mno. Yaani mimi kitu lazima nikitesti, nimekitumia vizuri, nimeona kimequalify ndo nakifanyia kazi. Sikurupuki kabisa yani, hapana. Huu ni udongo ambao tayari nishauchanganya na mbolea, mbolea safi kabisa. Udongo nimeshauchanganya kabisa na mbolea, mbolea ambayo niliiozesha kule, ambayo nilikuwa nimeizungumzia pale. Kwa hiyo nishachanganya kabisa. So hapa ninapokwenda kupanda nina uhakika na hiki kitu ambacho kinaenda kutokea hapo baadaye. So nitaweka hivi vichache, alafu nitaweka maji. Hivi viriba hivi vina kazi nyingi sana hivi. Vina kazi nyingi sana. Huu udongo tayari ushachanganywa kabisa yani. Kama ningekuwa na wataalamu jirani ningewaleta wapime pH ya udongo. Oh, unajua nilisoma agriculture pia nilisoma. Kwa hiyo nakumbuka kumbuka kama vitu fulani horticulture nini. Nakumbuka kumbuka. Kwa hiyo ningekuwa na wataalamu zaidi njia karibu, ningewashirikisha nao waje wanipimie ardhi yangu, waje wapime pH ya udongo. Lakini tunatumia ile loko na tunafanikiwa tu. Mungu ni mwaminifu, hajatuacha. Ingawa tunatumia loko lakini tunafanikiwa. Naona bwana. Kwa hiyo na wewe fanya hivi. Ukiweka hivi nani mbegu yako kwenye kiriba ni rahisi sana kwanza kuhudumia, lakini pia ni rahisi sana baadaye kuja kuhamisha. Badala ya kuchimba chimba na jembe unautikisa ule mzizi, unaunyanyasa ule mzizi. Wakati mwingine unapohamisha unachimba chimba na jembe kwa manyanyaso yale unakuta mche wako ukienda kuupanda kule hauoti au unakauka kwa sababu ya zile kashikashi zile. Lakini hivi kuhamisha hapa ni rahisi sana, unachana tu na wembe hivi, unatoa karatasi, unachukua ili bonge lenyewe linakuwa limeshashikana hivi. Unachukua ili bonge lenyewe unaenda unalifukia pale ambapo unataka kupanda, kwamba hapa ndo nataka limau yangu isimame. Unaenda kupanda pale, mambo yanakuwa super, mambo yanakuwa shega shega shega. So tushatoka kwenye viazi, sasa ni kwenye limau. Hizi hapa ambazo tayari zipo kwenye viriba hizi hapa ni mbegu mbegu tu, watu wanakula malimao hapo, wanatupa tupa tu ovyo mbegu hizo. Kwa hiyo zikawa zimeota tu sehemu, nikazikuta sehemu kwenye eneo langu hapa.
Nikaamua kuzichukua, nikatengeneza viriba vyangu vizuri, nikahamisha, nikachimbua na kisu, nikahamisha, ndo nikaweka huko. Naona zinaenda vizuri na hapa zimeshachipua tayari. Kwa hiyo nategemea kabisa baada ya miaka miwili mitatu, baada ya miezi kadhaa nikishahamishia kwenye ardhi itaenda vizuri sana, kwa sababu nilifanikiwa kuchimbua na kisu na halafu nimeweza kuja kuleta hapa. Fanya hivi pia kwako, itakusaidia sana baadaye. Unajua limau ni habari ya mjini sasa hivi. Ni habari ya mjini. Kama sasa hivi ni habari ya mjini, huko mbele itakuwa zaidi. Kwa hiyo wewe fanya kama mjinga hivi, fanya kama unacheza hivi, ha? Usijali kichwa chako hiki, usijali kabisa. Mimi ni sawa na wale waliosoma physics, mathematics, hawanyoshagi hata nguo wale. Ndio sawa na mimi, hawachanagi hata nywele. Ushai kuona mwalimu wa physics wa mathematics anachana nywele? Hawachanagi nywele, wanasahau. Ndio mimi hapa. Kwa hiyo wewe usijali. Habari ya kichwa changu wewe samee tu, usijali. Wewe shughulika na hiki ambacho ninakuletea, sawa? Sawa my dear. Waulize wenyewe walimu wa sayansi watakwambia kama wanachanaga nywele. Hawanyoshagi hata nguo walimu wa sayansi. Hawanyoshagi hata nguo. Akiamka tu amekurupuka akajimwagia maji, huyo safari class. Labda wa siku hizi hawa .com hawa. Lakini wale wa enzi zetu wale, wao ni machemical tu na macalculation yamejaa vichwani. Vingine hivyo havipo. Eti walimu wenu siku hizi vipo, wanatoka smart eh?
Wanajitahidi.
Wanajitahidi. Sisi wenzenu ilikuwa haipo hiyo. Na walikuwa wanafanya vizuri sana. Unaona bwana? Hata kama unataka kuatika parachichi, hata kama unataka kuatika parachichi lako, unaweka hapa udongo kidogo. Baadaye, baada ya kumwagilia siku mbili tatu, huu udongo unashikamana hivi, unaweza ukalitoa ili ukaliweka popote pale unapotaka. Unapotaka kuweka parachichi lako, unaweka udongo hivi kidogo. Hauweki mwingi sana kama hii, kwa sababu hii mbegu yake ni ndogo. Parachichi tunajua mbegu yake ni donge hivi. Unaweka tu udongo kidogo, afu unachukua mbegu ya parachichi yako unakalisha. Unatazamisha kile kidimbwi kile, unatazamisha juu, afu unaweka udongo wako tena hapa, alafu unaweka, unamwagia tu maji. Nalo litaota tu vizuri. Litaota vizuri kabisa. Litaota vizuri kabisa. So, wewe pata tu somo. Hizi mbegu mimi sijazianika. Ni mbichi. Nimetumia tu malimau na panda. Sio lazima zikauke. Hata parachichi sio lazima likauke. Mimi nawapenda sana jamani, kama ambavyo nimewaambia nilikuwa nawaonyesha tu namna ya kutengeneza viriba vyako na mambo yote yakae sawa. Chao.